Uko Gulf, usipite hii video. Tafadhali wacha hadi mwisho, utaona kitu itakushtua. Mkisikia Waarabu ni wachafu, msione kama huwa tunawaekelea, msione kama tunaringa. Waarabu ni wachafu, ngoja kidogo uone. Hizi zote ziko hapo ni suruari, zingine ziko na mafi, zingine ziko na damu. Ngoja, just wait and see. Acha nizime hii side. Aha. Wait, wait, usipite, usipite, goja, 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 wait, wait. Nawaambianga msikiangi, Waarabu ni wachafu. Ni hizi ngozi nyeupe mnaona, ngoja achana na hiyo, ngoja niuoneshe ingine. Wait, wait, wait and see. Ehe. Bas, mnaona sasa, hiyo ni suruali na iko na damu. Mimi siwezi guza, siwezi fua, nimezikusanya zote nikazirusha hapo. Aha.
Guys, vitu kama hizi sisi kama ma Team Strong na wa Team Strong wa Kongwe, hizi vitu wachaneni nazo. We fanya biashara yenye ilikupata hapo. Hizo suruali ulienda kuziosha, na hakuna nyumba yenye utaenda ukose kuosha suruali. Hiyo ni hulka yao, sawa? Na kama sio hizo suruali, kama sio hizo suruali zilikuleta huku uoshe, ungekuwa Kenya tu ukihangaika. Hii kazi si nyakati wakati kazi ulikuwa unaipata. Siku hizi hii kazi inalipiwa, unadanganywa na agent, yani hata kuipata ni bahati nasibu. Yani kupata hii kazi sasa ni bahati nasibu. Ukipata kazi, ficha aibu za watu. Manake saa hizi si zile nyakati ya kitambo. Watu wanapatana na mawaiguru wanapatananga na video zetu. Kama mi wangu anapatananga na video zangu. Unaona? Anaweza akanitumia video zingine tu unapata, anaweza akanitag video ya Mateam Strong sasa kama hawa wenye wanafanya vitu kama hizi. Unaona? Guys, ukiona mfanyikazi ama ukiona Team Strong mwenye anafanya hii kitu, maybe ni jadid, ni mtu mpya, ama guys, hizi vitu tuliacha. Ama unapata wafanyikazi wengine, ma Team Strong wengine, kazi yao tu ni kushinda wakisema hiki kitoto kimekuja hapa kikanipata, sijui kikanifanyia nini, hiki kitoto. Mbona unamuita hiki kitoto? Ndio maana tukawapatia jina nzuri sana, tukasema tutakuwa tunaita Mawaiguru Waiguru. Hiyo ni jina heshima. Haya, watoto tutakuwa tunawaita vifaranga. Hiyo ni jina heshima. Waititu tukasema tutakuwa tunamuita Waititu. Unaona? Sisi wenyewe tutakuwa tunajiita Team Strong. Hauwezi ukakuwa Team Strong kama hujapatana na hizi vitu. Kama una tabia kama hizo, wacha. Hata kama unataka kupata viewers like, wacha. Hiyo ni mbaya na inaweza ikakuletea madhara baadaye, na inapunguza heshima yako hapa kwa mtandao, kwa sababu kama unaweza ukafanyia mwajiri wako na kitu kama hiyo, hata unaweza ukauliza kazi mahali na mtu akaona, huyu hata nikimpatia kazi mahali, hata mahali nzuri, hata si lazima ikuwe ni hii kazi ya Team Strong. Mtu anaweza hata akakupatia deal mahali akaona huyu kama hivi. Guys, acheni. Acheni kabisa kabisa tena kabisa. Sisi kama wanawake tunajua hizi vitu zinatupatanga. Hata wewe suruali yako wakati uko na hedhi inakuanga tu namna hiyo. Tofauti yako na yeye, yako unachukuanga unafua, yake analipia, yani analipia yoshwe. Hata yako ungetaka kulipa mtu akuja kuoshe, aoshe, yeye ndo atajua venye ataosha. Unaweza ukavaa gloves, unaweza ukavaa gloves na ukafua. Unaweza ukafanya hivyo venye unafanya. Ndio maana wanatupatia mashini kwa kufua nguo. Tena ujue kuna wenye wanatakanga zao zioshwe na mikono, lakini hizi midomo hatuwezi hata tukaonyesha. Guys, tujifunze. Wacheni tukue ma Team Strong wapya. Wacheni tukue na tabia Jipya. Wacheni tutumie hizi mitandao, wacheni tutumie hizi wifi zao kwa kufanya vitu zetu zenye hata tukienda nyumbani zitatusaidia. Uwezi ukapata, hata unaweza ukapata deal ya kuadvertise kitu kama unatoa videos kama hizo, hakuna mtu atakupatia kwa sababu already umeharibu. Unaona? Kwa hivyo hata kama unafanya vitu kwa mtandao, fanya vitu zinaendana. Wachana na vitu za nyumba ya Muarabu, wachana kabisa, aibu zake wachana, suruali zake wachana, mavi yake achana nayo. Wacha kuita watoto mbele ya mtandao, unaita watoto sijui vitoto ama unaita mtoto kitoto. Hiyo ni tabia mbaya. Mimi kama mkongwe Kadama nakuambia ni tabia mbaya. Tulikuja Gulf tukiwa wadogo, tumekaa, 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 na ndio maana tu tumekaa. Hata ukiangalia zile vitu tulikuwa tunafanya tukiwa hizo ma 20, juu saa zingine mnafanyanga hivyo, mnasema ati juu nyinyi ni wayang. Kuna watu wadogo hapa majenzi na wanafanya content nzuri sana, yani nzuri mpaka tuna admire. Usifanya kitu yenye unajua haitai kukuharibia kitu. Hiyo ni mbaya kabisa. Tukue wangwana. Hawa ni binadamu kama sisi. Hizo suruali ndio zililetwa tufanye hizo, tuzioshe. Hawa watoto mnaitanga vitoto. Hawa watoto kama sio hao tungekuwa huku. Hii kazi kupata ni shida. Na utapata mtu mwenye hata mtu amepata kazi nzuri, Waiguru anamsaidia, anamfanyia vitu vizuri na anaenda kumwanika kwa mtandao. Utapata watu mwenye anafanya hivyo amepatiwa mpaka freedom ya kufanya kazi na simu, amepatiwa simu, amepatiwa wifi. Alafu unatumia wifi ya mtu kumwanika kwa mitandao. Hiyo ni mbaya hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusifanye hivyo. Kama wewe ni jedid, hiyo kaa ukijua ni mbaya. Sisi hatukuwahi fanya kama mama zenyu na manyanya zenyu, hatukuwa tukuwahi tukufanya hizo vitu. Kaa na nidhamu. Hizo vitu na post kesho na kesho kutwa bado. Yeah. Unaweza ukapata hata Mwarabu. Yaani zikipatana na boss wako utasema nini? Kwani hamuogopangi nyinyi? Hamshikangwe na kipindupindu mkaogopa jamani?